Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Nikukaribishe kufuatilia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Utakuwa nami mchambuzi wako Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Kwa upande wa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Kufuatia hali hii inaonekana katika ukanda huu wa pwani ya bahari ya Hindi, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa kwa baadhi ya maeneo yanayopatikana ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, hususani katika mikoa ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani ikijumuisha na visiwa vya Mafia. Na hali hii inatarajiwa pia katika maeneo yanayopatikana katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Hivyo wananchi wanaotokea katika maeneo hayo wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na sasa tuangazie viwango vya joto, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 36 katika mkoa wa Kilimanjaro, ikifuatiwa na nyuzi joto 35 katika mkoa wa Morogoro. Na viwango vingine vya joto ni kama inavyoonekana katika runinga yako kwa mikoa mbalimbali hapa nchini. Na kwa usiku wa leo, ndugu mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo takribani yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine. Alamsiki.